Lakini mimi siwezi ruka kwamba Profesa Kithure Kindiki, hii uongozi wangu na maneno ya sheria, yeye alikuwa mwalimu wangu university. We want to thank you, Professor, for what you have done for many, many young people in our republic. Wale ambao uliwafundisha. Ya pili, hii projects mingi umesikia imefanyika, kama hii ya market, kama hii ya barabara tuliomba rais na ikawezekana mwaka huu. Ile projects ilikuwa imekwama tangu 2016 ndio imekuja kukwamuliwa, ma contractors wamerudi sites juzi. Imefanyika in the last only one year. Na tumejaribu kuchunguza because tulikuwa tunaenda tunaongea na rais. Many times, Your Excellency, tukiongea na rais, unaona that the president was working with a lot of heavy, he had a heavy heart. Rais alikuwa anasukuma kazi ya nchi ya Kenya na uzito mwingi sana, kwa sababu yule ambaye alikuwa msaidizi wake ama akuwe msaidizi wake, badala ya kumsaidia kubeba mzigo wa kuendesha nchi ya Kenya, yeye mwenyewe alizidi kuwa mzigo kwake. And the president for 2 years has worked under a lot of weight of the difficulty of managing the affairs of the country, but also managing his own deputy who was creating more problems for him. Tunashukuru Mungu, siku hizi ukiona president, rais wa nchi ya Kenya, hako na furaha na anatabasamu, na hako na akili na nafasi nzuri ya kupanga maendeleo na maisha ya wananchi, kwa sababu amepata deputy president who is supportive, a God-fearing deputy president who is supporting him. Now that is none other than Professor Kithure Kindiki. In a very special way, on behalf of the great people of Nandi County na wananchi wa sehemu hii, tunakuambia Professor, we salute you. Thank you for what you are doing for this country, and thank you for the support that you are giving the President of the Republic of Kenya. Na wa viongozi wamesema, when the time comes, we know how to say thank you. And in a very special way, sasa wacha nichukue nafasi hii nimkaribishe Deputy President Professor Kithure Kindiki, naibu wa rais.